Oh, safi sana. Kwa hiyo chumba ndio hiki.
Wewe ingia tu. Yaani nguo hapa sikutishe kwa sababu kuna mtu kama jana.
Ah. Ila kwa kweli.
Haya, angalia tu.
Kwani angalia angalia. Okay. Aha.
Wewe kagua vizuri chumba chako. Umeme nini kila kitu wewe testi tu. Andaa kabisa cha udalali. Cha udalali shilingi 30,000 kama bei ya chumba.
Bwana, sawa.
Umeona eh?
Nimekiona sasa, sikia bwana. Yaani kiukweli kabisa mimi sijakipenda hiki. Unaona bwana? Sijakipenda kwa sababu ni iko hivi, umesikia bwana, iko hivi. So unajua ni mamako kule tayari kashajifungua mtoto mchanga. Umeona bwana, yeye sasa mimi na mtoto na mchepuko mzuri huyo.
Ah. We.
Na mchepuko lazima niwe na mchepuko sababu sasa hivi unakuwa na simu hizo mbili. Unakuwa na simu ya tachi, unakuwa na simu kilongalonga.
Ndio.
Ile ya tachi kwa ajili ya kuangalia dunia jinsi ilivyo, kisosadu mwanangu la duniani.
Sasa du.
Sasa nikitegemea mamako kwa sababu kashaza haya napata la duniani vipi? Na mchepuko nataka sehemu iliyojificha ficha la duniani. Mtoto anaitwa Sikuzani huyo, Sikuzani kweli. Eti Sikuzani sikujua.
Kujua.
Sikujua huyo. Mtoto ametulia yuko vizuri. Bebe nango. Sasa nitafute sehemu iliyotulia.
Sasa hapo wakati tunazungumza hapo, akili yangu mimi ilikuwa ina load.
Hapo sasa.
Sasa kuna sehemu hivi. Kwanza vyumba vyake vipo classic.
Hiyo, vina geti kila kitu.
Kila kitu, ila ipo sehemu ya kujificha, sehemu ambako wewe muda wote unaingia.
Geti. Au si bwana?
Tofauti na hapa, pale ni shilingi 40,000.
Haina shida. Haina shida. Usalama tuna la duniani ikiwepo no problem.
40 unatoa?
Harubani kitu gani bwana? Harubani kitu gani?
Hii sehemu nini unajua unanzururisha.
Usijali.
Sasa twende.
Bwana.
Ona.
Napajua ameandika 25.
Yaani hii manake hii nyumba iko ndani ya rada.
Yeah.
Muda wowote wakati wowote wewe unafungua tu, kama una simu kubwa unafungua ndani unaangalia nyumba yangu iko sehemu gani, unaangalia matukio yote ya ndani yanayoendelea.
Yeah. Masiala.
Hii kweli? Ndio tukaona.
Mimi kifikiri labda ndo wao ndo siku ya sensa na maana wao wameweka nyumba kile mtu mambo ya sensa. Ila kwa kweli. Maana mimi kifikiri ndo namba namba mambo ya sensa.
Ila kwanza nitaka nisahau bwana.
Nini tena?
Bwana mundani mwenyewe nampangia mchapuko wangu.
Masiala we.
Kweli?
Umempangia mchepuko wako huko?
Umu mundani.
Yeah, ila bebe nango. Kwa maana mchepuko wangu na mchepuko wangu wataelewana inakuwa la duniani.
Lazima uelewane bwana.
Ila kwako mzuri kama kwangu, nenda chuma.
Wewe bwana Na mzidi wako wewe. Kwanza unanionaje mwenyewe?
Yeah. Ila kwako
Kwa hiyo itaitwa mchepuko house.
haina noma mwana wane.
Awe karibu.
Yaani itakuwa la duniani. Mchepuko wako na mchepuko wangu.
Umeona? Nyumba ina geti.
Wakiele bwana atakuwa ndugu.
Wewe ndugu yangu, batoka hapo ndugu yangu. Sasa hapo sasa kabla haujaangalia chumba, kwanza ni shemeji yako, kuna maji, kuna soda, ukitaka uji wa mchele, yaani wewe tu unataka kula nini?
Bana. Hapo sasa. Mimi maji tu.
Maji.
Mambo ya soda soda mimi hamna bwana, mambo ya soda soda. Ndio maana sina ugonjwa wa kisukari mimi. Mambo ya soda soda mimi sema hivi. Hizo kwa sukari sukari hivi.
Kweli?
Mimi nipatie maji tu.
Maji. Baby baby. Mchepuko wa kwangu mimi.
Ila kwa kweli.
Ai, njoo na maji kwenye kile kikombe ninachokipendaga.
Ya kawaida, ya kawaida.
Ya kawaida.
Ya moto.
Ya moto.
Hata uvuguvugu.
Yoyote. Maana unataka kunivuruga tena.
Hata uvuguvugu zomba ile asili yetu kila baridi.
Kweli. Wewe. Hebu njoo kwanza basi.
Usijaona.
Au mwanao.
Mwanangu gani wewe sijaona, wewe sija mwanangu. Bebe nangu wewe sijaona. Sija, hebu njoo kwanza. Njoo.
Wewe vipi?
Wewe mtoto unadanga wewe. Du. Jamani. Usindo mchepuko wangu nataka nimpangie chumba mundani.
Wewe mchepuko wako wapi bwana? Unamjua vipi huyu? Unamjua vipi huyu?
Wewe sija wewe umekuwa hivi kumbe mnakutafuta chumba nikupangia chumba kumbe kwa bwege huyu.
Wewe unaweza kwa mtoto kama huyo?
Wewe acha ujinga nile kwanza maji.
Wewe.
Nile kwanza maji. Twende tunadanga tuondoke.
Wewe.
We mwache.
Unampeleka wapi?
We ndio mwenyewe mpeka vipi?
Basi naomba kikombe changu.
Kikombe shika. Achana na mimi Upate wapi?
Mimi nitajua nampata wapi huyo.
Nampiga password we. Una wazimu.